Ufugaji ndo kazi yangu inayoniendeshea maisha yangu pamoja na watoto wangu na wake zangu. Kwa hivyo naomba mle mlimo nyumba msichukuliwe, tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Na yao maeneo tumewaachia na watoto wetu, sasa watoto ndo anza nasoma sasa hivi, wengine waduchwa. Kwa hivyo tunawekea waje endeleza na wao, sio mwetu sie tu watoto cha wazee mshakwisha.
Wajukuu ndo sisi. Sasa yale maeneo ambayo tulitengewa na wazee wetu na mababu zetu, sasa sisi ndo tumejenga. Sasa je, mimi na mwingine na mwananchi mwingine ambaye anaitegemea kwamba mwanangu mimi pengine mtu ana watoto 12, wengine wana 8, wengine wana 5, atakaa wapi? Tunataka mipaka ya kijiji. Hebu tuambiwe basi, sawa, hiyo IT itakuja kutoka hapa mpaka hapa, lakini kuna maeneo wananchi, mheshimiwa, sisi tunakwenda wapi?
Kwa hiyo tunachoomba sisi, hata kama kutakuwa kuna maeneo ya ZIPA ambayo wananchi wameingia, tunachokiomba sisi serikali kama ni mzee aangalie, je, wanangu hawa ninawapa nini? Kwa sababu ndo hawana cha kufanya. Kwa sababu tukisema kwamba sawa ni sehemu ya serikali tunafanya jambo letu, je, hawa wananchi ambao ni wanao watajisikiaje? Watafanya nini? Watakwenda wapi?
Nipo Bweleo miaka yote na maeneo mawili huko, lakini mimi sijijui kama nimo kwenye eneo au sisimo, na naendelea na shughuli zangu za ukulima kama kawaida. Kwa hivyo ilikuwa swala hili lazima tulijue, endapo utakuwa na mie nimo, kwa hiyo nishaharibiwa maisha yangu, kwa sababu mimi si mwajiri wa serikali, sina pensheni hapa wala kiinua mgongo. Maisha yangu nategemea hicho kilimo.
Tuzingatie maeneo yanayochukuliwa na malipo tutakayolipa, kwa sababu ile eneo linochukuliwa ndio ile eneo ambalo tulikuwa tumelitegemea. Tutakachopewa angalau tupate tununue eneo jingine tujenge au tufanye shughuli nyingine.
Hapa tunazungumza mipaka kwamba kuna eneo la ZIPA wamerusha nini, sijui wanaita nini, sijui nini, drone, lakini hata hatujui wamerusha wapi, hatujui mazumuni gani. Kwa kweli taarifa hatupewi. Cha muhimu angalau zitoke taarifa.
Kwanza hapa ni watoe wasiwasi wa kwamba lile eneo litachukua maeneo yetu yote yaliyobaki huko. Hapana. Na kwenye shehia hizi mbili, ndio maana mwanzoni nilisema tukae kikao Bwefumu skuli, kwa sababu kuna Wafumba na kuna Wabweleo. Na kwa mujibu wa eneo linalotumika kwa mradi huu, wengi wako Fumba kuliko walioko Bweleo. Lakini tuna changamoto hii, ukiacha hii ya taarifa kwamba zinakatika. Huko nyuma kweli kulikuwa na changamoto, hata sisi wilaya tulikuwa tunawalalamikia ZIPA. Lakini alivyoanza matatizo haya ya kila eneo kwenye eneo hili la uwekezaji la Fumba, tulikubaliana na tulikuwa tunafanya vikao vya mara kwa mara vinawahusisha masheha wote watano wa ukanda huu. Na maana yake kila kikao kikimaliza, sheha anatakiwa atoe taarifa kwa wananchi wake. Maana si lazima kwamba mkuu wa wilaya tena aje huku au tumsubiri Mheshimiwa Rais, ana majukumu mengi haya mengine, ndio maana akaeka wasaidizi huku chini. Kama kuna hofu, maana yake sheha anaileta ofisini, diwani anaileta ofisini, mwakilishi mbunge, tunaijadili na sisi tunaomba mwongozo wa serikali, tunaendelea nalo. Sasa swala la uwekezaji kijumla kwa maeneo ya uwekezaji, hili changamoto ilikuwepo, lakini kama alivyosema diwani, tulikuwa tunakwenda kwenye vikao, madiwani wanakuwepo, mbunge na mwakilishi wanakuwepo, sheha anakuwepo, baadhi yenu wananchi walikuwepo, wazee. Tunakwenda kwenye vikao tunajadiliana, na kuna kazi tulipeana tuje tuifanye ya kuonyeshana hiyo mipaka, na hilo zoezi lilifanywa. Sasa ndio maana tunachanganyikiwa ikiwa kila siku wananchi wanasema hatuijui mipaka. Sasa kwenye hili leo sisi tutaondoa utata kwa kufanya lifuatalo. Abu, toeni timu yenu weekend hiyo inayofuata hapo Jumamosi au Jumapili, na ofisi ya mkuu wa wilaya itatoa watu hapa. Leo tuunde watu, nipeni watu 10 wa kijiji cha Bweleo, tukaonyeshane. Tukimaliza tutachaguana. Jamani, hili jambo twende nalo kwa busara kama ninavyotaka twende nalo.
Tukaondoe huu utata kwamba wananchi hawajui maeneo ya wananchi na maeneo ya uwekezaji. ZIPA mtakwenda kuonyesha mpaka wa wananchi kwa maeneo yaliyokubaliwa serikalini ya kutumika na wananchi wa Bweleo, ili wajue kwamba huu ndio mpaka ule mkubwa wa kwamba eneo la wananchi ni hili huku na eneo la uwekezaji ni hili huku. Hiyo timu ya watu 10 itakuwa ndo walimu wa kufundisha wengine kwamba jamani, huko siko kuliko ndiko huku. Hilo litusaidie kuondoa hili ambalo kila siku watu wanalizungumza, hatujui mipaka yetu. Tulijaribu tukawaambia ZIPA waweke mabango, yameng'olewa. Manake nini kung'oa yale mabango? Kwamba bado hatutaki tuijue hiyo mipaka. Yaliyobakishwa watu walioandika wao wenyewe eneo la wananchi, eneo la wananchi. Yaani sio ile ilionyeshwa, manake baada ya kupita kwa kufuata huo mpango wa nini wa matumizi ya ardhi uliotolewa na serikali kupitia ZIPA. Sasa hili nadhani tufike nalo mwisho. Huko Kilimani tunako kuzungumzia hata halifiki, lakini wakati tunakubaliana na ZIPA tulisema mwekezaji yoyote atakayepewa eneo, kukiwa kuna yale mapango ya asili, kukiwa kuna makaburi, kukiwa na vitu vingine ambavyo jamii nzima inavitumia, tuzingatie kwamba vile vitu vibaki hapo. Lakini kwenye mpango wa haya maeneo tuliwaambia ZIPA lazima watenge eneo la kuzikia jengine. Swala lingine limezungumzwa, swala la fidia kulingana na kilichopo. Ni kweli serikali ilikuwa inalipa fidia kwa kilichoko juu ya ardhi, kwa sababu tunajua ardhi ni mali ya serikali. Lakini kutokana na hoja nyingi ambazo wananchi wamezitoa nyingi sana, sio wa Bweleo tu, kwenye kila maeneo ambayo yanahitaji kuwekwa uwekezaji, wananchi wasogee kupisha, walilalamikia swala hili. Na sisi wilaya, mkoa, wizara, ZIPA tuliliwasilisha serikali kuu, na serikali ilishatoa maelekezo ikawaagiza wenzetu wa mthamini wa serikali kuangalia upya swala la fidia. Tunaisubiri hiyo ripoti yao irudi serikalini, serikali itoe tamko. Na hiyo ilikwenda na mashauri mawili. Kama mtu anaondolewa kwenye kiwanja chake kanunua milioni 40, kazungusha foundation ile, ukimuondoa pale umpe ile thamani ya kile alicho kifanya, lakini umpe fedha ya kununua kiwanja chengine, ili akiondoka ile ya juu anayo na kumwezesha kuwa na kiwanja kwingine awe nayo. Ndiyo maombi yaliyokuja. Lakini kama mwananchi kaondoshwa kwenye eneo la kilimo akapewa eneo jingine aendelee na kilimo chake, hayo pia ni mashauri ambayo yamependekezwa. Sasa sisi tunasubiri wenzetu Wizara ya Ardhi wanaoshughulikia masuala hayo watoe hiyo taarifa serikalini. Serikali itatwita kwa ngazi zetu tuagizwe kile ambacho tumeagizwa. Lakini kwa sasa tunachosisitiza kwamba eneo likishatolewa tamko la kwamba hapa kapewa mwekezaji, tusiliendeleze upya. Kuna watu wanaenda kupanda mazao siku moja kabla ya thamani. Yaani leo mtu anaenda kubeba mwembe mzima mzima anauweka pale, kaupanda jana, leo mthamini anapita. Ndio maana siku hizi hawa nini alolisi mzee Mohamed akasema sijui inarushwa juu nini drone. Jambo la kwanza haya maeneo wanayapiga picha hiyo ya drone, kuweka nini kumbukumbu kwamba tulipopiga picha hii miti hii haikuwepo, lakini leo tunavyofanya thamani ipo, imetokea wapi siku mbili? Kwa hiyo swala la fidia, kuna mzee mmoja alikuja akanambia, DC, msitunyang'anye keki mkatupa mihogo, na sisi tumeenda kusema hivyo hivyo, na ndio maana hoja ya kwenda tukazungumza serikalini ya kwamba wananchi wanacholalamikia tunawalipa fidia ya vipando, hatuwalipi fidia ya ardhi. Katika maeneo yote toka nimekuwa mkuu wa wilaya tulipolipa fidia na watu hawakulalamika Kisakasaka, eneo la jeshi hawakulalamika watu, kwa sababu watu walilishwa pesa hasa.
Kwa sababu wamelipwa ardhi, hawakulipwa miti. Sasa hiyo ni hoja ambayo tumeenda nayo serikalini na serikali imetoa maelekezo, tunasubiri hiyo maamuzi ya serikali juu ya hili. Na ndiyo maana mimi nikasema pointi aliyoitoa imamu ilikuwa ya msingi sana, kwamba serikali ishaamua hili eneo kuwakabidhi wawekezaji, lakini tunacholipwa kilingane na kile ambacho tunakikosa. Hilo ndilo ambalo sisi tunapaswa tulizungumze kwenye vikao rasmi, na sisi tutavipeleka serikalini. Kwenye eneo hili wale wawekezaji wako tayari kulipa fidia kwa watakachoambiwa na serikali, kwa sababu ingelikuwa tathmini wanafanya wao, pengine wangetuonea sana au wangetupendelea sana, na ingeweza kuleta vurugu, kwa sababu kila mwekezaji ana uwezo wake. Sasa kwenye hili sisi tunaondoka nalo hivyo na kwenye eneo litakalohusika na mradi huu, manake ZIPA wilaya na wenzetu watu wa ardhi kupitia mthamini, tutakuja kufanya kutia tathmini, tutarudisha serikalini kwa maelekezo iliyotoa na tutarudi.
Tuna uwekezaji mkubwa wa chuo cha IT Madrasa ambao tayari umeshaanza process na ushaanza kufanya kazi mradi huu, lakini kutokana na uwepo wa chuo hichi na kile ambacho kinakwenda kufanyika kwa makusudi makubwa, serikali imeamua kumwongezea eneo mwekezaji huyu kutoka pale alipo na kumpatia eneo lenye hekta 80. Katika eneo hili ni kwamba sasa hivi tushakuwa na hatua ya kulipima eneo, lishafanyika baadhi ya topographical survey katika baadhi ya maeneo, na kinachokwenda kufanyika sasa, leo tumekutana na wananchi kwa ajili ya kuwapa taarifa ya kuendelea kuwapa taarifa juu ya mradi huu na kutayarisha zoezi la kufanya tathmini ya vile vipando na mali ambazo zipo katika eneo husika.